Bana, mbele yenu hapa kuna yule wing, kona Kichuya corner goal. Bana bro, inakuwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa. Imekuwaje leo timu yenu mmepoteza mbele ya Azam?
Si ndio mchezo ulivyo sasa unavyoniambia imekuwaje, na maana inakuwaje vipi? Sababu kwenye mpira lazima ufanye makosa ufungwe.
Ndio. Mmeelekea katika mashindano ya kimataifa. Mnafikiri kwa performance ya leo mtaweza kushindana na timu ambayo mtaenda kukutana nayo katika mashindano ya kimataifa?
Ni mapema sana kuzungumza kwa sababu ndo kwanza tuna siku ya 4. Mimi kama mimi binafsi mazoezi nimefanya siku 2 na timu. Kwa hiyo na imani na hivi mwalimu amekuja na wachezaji wote tayari tushajumuika, kwa sababu unaona timu yetu hakuenea wote. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa mapumzikoni nao wamerudi. Kwa hiyo ina maana sasa kuanzia kesho tunaanza mazoezi rasmi kama timu.
NAMUNGO sasa hivi imetengeneza kupata mashabiki wengi sana nchini Tanzania kwa soka lake safi ambalo wanacheza. Unawaahidi nini sasa hivi mashabiki wa NAMUNGO kuelekea msimu ujao?
Kuahidi ni mapema sana kwa sababu unajua kwenye maisha lazima ufanye kitu ili watu ndo waone kitu gani unafanya. Lakini unaposema nawaahidi, alafu mwisho wa siku ile ahadi isipotimia utaonekana mieusho. Kwa hiyo wana NAMUNGO ambao wapo wanaendelea kuisupport timu yao, wakae wasubirie waone kitu gani timu yao inafanya. Lakini kwa kuahidi hatuwezi kuahidi sasa hivi kwa sababu kila mchezaji anajua nini anachokifanya.
Kichuya, moja ya ndoto ya kila mchezaji katika timu ni kupata namba, yani kuwa first 11 katika kikosi cha wachezaji 11 ambacho kitacheza katika kila mechi. Vipi kwako kwa kikosi ambacho umekiona cha NAMUNGO, timu yako mpya kwa sasa, unafikiri utapata namba ya kudumu katika kikosi hiki?
Hakuna, siwezi kusema anaweza kupata namba moja kwa moja kwa sababu hapa kila mchezaji ana uwezo wake wa kucheza na mwalimu ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye timu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa wachezaji wenzangu, kuwapa ile, yani kuwapa kitu kama, yani kuwapa challenge ili wale ambao walikuwa wanacheza waongeze juhudi ili wacheze, na mimi nimekuja nakuja kuongeza kitu ili na mimi niweze kupata namba kwa sababu ni mchezaji mgeni, mwalimu mpaka atokee kuniamini, na maana mimi lazima nifanye kazi ili mwalimu anione na aweze kunipanga kwenye kikosi cha kwanza.
Mashabiki wengi wa timu yako ya zamani mtaani wanaongea, wanasema Kichuya atakuwa ameondoka na atakuwa labda amekasirika kwa kuondoka Simba. Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaongea maneno kwamba Kichuya atakuwa amekasirika kutoka Simba, kutolewa kwa mkopo kuelekea NAMUNGO? Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba?
Ndio kwanza nasikia kwako hicho kitu. Yaani ndio kwanza nasikia kwako kwamba kuna watu wanasema kwamba mimi nimeondoka kwa kukasirika Simba. Sasa kwa nini nikasirike kuondoka Simba? Nakuuliza na wewe, kwa nini nikasirike kuondoka Simba?
Kichuya, hiyo ni swali kwako. Yaani kuna watu wanaongea da Kichuya mbona alikuwa anaonyesha ana performance nzuri, alafu watu wamemtoa. Kichuya labda atakuwa anaweza kawa amemind. Hebu basi waambie sasa mashabiki kwamba wewe ukoje katika nafsi yako.
Mimi siwezi kumind kwa sababu mimi mpira kazi yangu, na ikitokea kwenye timu fulani nimeacha kwa sababu mimi Simba nimemaliza mkataba.
Ndio.
Sio kwamba wamenitoa useme kwa mkopo au vipi, hapana. Mimi yani nimemaliza mkataba, nimesajiliwa timu nyingine.
Bwana Kichuya, asante sana bro. Yes, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar. Umudi, inakuwaje bro?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa.
Alhamdulillah, fresh kabisa.
Tumeona mchezo mzuri sana leo dhidi ya Azam. Unafikiri mlikosea wapi mkapoteza mchezo wa leo?
Kama jinsi ulivyosema, kwanza umeona mchezo mzuri na kiukweli kila mtu ameenjoy.
Ndio.
Naamini binafsi tuliokuwa uwanjani kama wachezaji tumeenjoy jinsi ya game jinsi ilivyokuwa, na watu waliokuwa nje wameenjoy. Kwa hiyo game tayari umeshasema ilikuwa nzuri.
Ndio.
Vitu vidogo vidogo tu vya kibinadamu ambavyo vimetokea ndio ambavyo wenzetu wameweza kupata goli.
Ndio.
Lakini kama ulivyoona hata sisi tumeweza ku create chances, au sio bwana?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya kibinadamu hatujaweza kuscore labda goli la pili ama la tatu.
Ndio.
Lakini kiujumla ni kwamba mechi ilikuwa nzuri na tumecheza vizuri. Makosa ambayo yametokezea, sisi tuko na walimu na benchi la ufundi wameona wapi wanatakiwa kuongeza, na ninaamini kwa sababu bado tuna time ya siku mbili tatu watarekebisha, kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Ndio. Mmeelekea katika mashindano ya kimataifa kwa kikosi ambacho umekiona mpaka sasa hivi, unafikiri mtaenda kuwa washindani?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini tuna kikosi kizuri na hilo ndio lengo. Huwezi kwenda kwenye mashindano makubwa kama yale alafu ukasema unaenda tu kushiriki. Sisi ni washindani na ndio maana umeona kikosi kilichokuwepo kimeongeza na baadhi ya watu wengine ili kuhakikisha tunaenda kushindana. Kwa hiyo lengo ni kwenda kushindana na Mwenyezi Mungu akitutia nguvu na wepesi na ari ambayo tunaipata na uongozi jinsi ambavyo anatusukuma na mapungufu ambayo mwalimu anajaribu kuyafanyia kazi, nina imani tutaenda kuwa washindani kwa sababu kila kitu kinaonekana.
Ndio. Umudi, tuliona timu nyingi sana zinakutamani kukusajili kuelekea msimu ujao, lakini Umudi tukasikia amejiunga na NAMUNGO.
Unafikiri sababu ya Namungo kushiriki michuano ya kimataifa ndo sababu pekee ambayo imekufanya ujoini na timu hii?
Hilo ni moja, lakini jambo la pili mimi naamini kwangu Namungo ni sehemu sahihi. Unajua Umudi kila siku ni mtu ambaye anapenda kucheza. Na kama unavyoona Namungo jinsi wanavyocheza, nina imani hapa nilipofika ni sehemu sahihi. Ni namna tu gani mimi naweza kujituma zaidi, kufanya mazoezi, kusikiliza mwalimu, kuwa na nidhamu, kuhakikisha kwamba nakuwa katika mstari sahihi ili kuwa salama. Basi nina imani nitaweza kufanya vizuri na naamini nipo sehemu salama kabisa.
Unawaambia nini wana Namungo sasa hivi wanaokutazama?
Kikubwa tuombee Mwenyezi Mungu. Hatuwezi sisi kufanikiwa bila ya wao. Na tuna imani hii timu mpaka ambako imefika ni kwa sababu hawana Ruangwa wenyewe na timu yao. Wamekuwa na umoja, wana ushirikiano, wamekuwa na mapenzi na timu yao, wana support watu wao. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya mwaka jana waendelee kukifanya. Nina imani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu inshallah tutafanikiwa tu.
E bana, wana Namungo, Umudi anasema bila nyinyi wao hawawezi kufanikiwa.
Kufanikiwa kwa upande wa kiwango chako.
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza vizuri na kumaliza salama, kwa sababu ndo tunachokiomba na tunaomba tung'ang'anie namba kwa sababu ndo tunachokitaka kitu kama hicho.
Labda kwa kifupi, unapoangalia kikosi cha Azam FC kinaweza kuleta mabadiliko ndani ya msimu ujao?
Inshallah kinaweza kuliko kwa sababu tuko vizuri na tunataka vizuri.
Asante sana.
Asante.
Awesu, bro, mambo vipi?
Poa kisho.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana, alhamdulillah.
Awesu, umeingia katika timu mpya. Unafikiri kwa kikosi ambacho mmejoin wachezaji wengi mnaweza kushindana na timu kubwa hapa za Tanzania kwa Simba na Yanga?
Kwanza ukisema timu kubwa, kwanza Azam yenyewe ni timu kubwa, kwa hiyo labda useme ushindani utakuwepo. Kama ushindani utakuwepo, ushindani utakuwepo kwa sababu lengo letu ni kutaka ubingwa msimu huu.
Unafikiri kwa nafasi yako kwa wachezaji wa Azam hakuna mtu yoyote ambaye atakupa stress ya kupata namba?
Kikubwa ni nidhamu kwa watu ambao niliwakuta, kujitolea, kujituma, kila kitu kitaenda sawa.
Kila kitu kitaenda sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya uchague kujiunga na Azam na sio Simba wala Yanga?
Azam kwanza ni timu ambayo nimekaa kwa miaka mitatu, ni timu ambayo naijua vizuri, niliondoka akali naondoka timu ndogo na sasa hivi nimerudi timu kubwa na namshukuru Mungu nakuja kupambana, sio kama nimekuja vile kama nilivyoondoka.
Unawaahidi nini wana Azam sasa hivi wanaokutazama?
Nawaahidi mambo mazuri kwa sababu tumekuja kwa ajili ya mambo mazuri.
Au vipi? Fresh bro.
Asante.